Queen Kadzo. I'm 16 years old. This is ACK St. Mary's Church. From this Kuza camp, I've learned four things about the prayers. We have the adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Thank you.
Bruce Newton once again. Bruce Newton once again. Baraka zako mingi nime na miujiza yako nime, baraka zako mingi nime.
Naitwa Eunice Mwakafiti, nimetoka ACK St. Mary's Maweni, nina miaka 14.
Naabudu Baba ya baba wewe ni shujaa Baba ya baba wewe ni shujaa.
I have learned six important things on how to be your brother's keeper. The first thing, you should love your brother, love explain, forgive your brother, comfort your brother, build up your brother, serve your brother.
Mbinguni hakuna digiri, Mungu wangu hana digiri, malaika hawana digiri, Adam na Eva hawakuwa na digiri.
Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Baraka na itakuwa ni mambo na mambo ni mambo. Alisema atakuja in so many forms, hauhitaji kujaza any forms. Ukitenda mema ya
Jina langu ni Pastor Sami Musili, nafanya na Global Youth Ministry.
My God, nikufananishe na nani? My Lord, my Lord,
Nashukuru Mungu kwa sababu ya Lulu FM na ACK Malindi kwa kutualika kwa Rafiki wa Yesu Camp. Ni kambi ambayo imekuwa ya kuvutia sana na ya kupendeza, manake tumepata nafasi kufundisha watoto ya mambo ya Kuza, na Kuza ni kuwasaidia kukua kiroho. Tuko na app inaitwa Kuza ambayo tuna encourage download kutoka kwa Play Store, it's a free app. Na pia tumewafundisha mambo ya kimsingi ya Kikristo. Wamesoma 6 ways to interact with the Word of God, wamesoma 4 things to do when they pray, na wamesoma mambo kuhusu attitude. Tumepata kuwa expose kwa mahospitali
my Lord, nikulinganishe na nani? Sababu tu ni wewe tunaomba, sababu tu ni wewe naabudu, sababu tu ni wewe naomba, sababu tu ni wewe naabudu. Baba ya baba wewe ni shujaa Baba ya baba wewe ni shujaa Baraka zako mingi nime na miujiza yako nime, baraka zako mingi nime na miujiza
wapate kupata ile attitude of compassion. Na tulienda kwa orphanage na tulienda kwa jela ya watoto, na kwa haya mambo tumefurahia kwamba Mungu amezidi kuwainua katika maisha ya Kikristo na kuwabariki zaidi na zaidi. Asante.
My name is Janet Kilalo, Station Manager, Lulu FM, and we are here at Pro Cathedral, St. Mary's Pro Cathedral, Maweni, for Rafiki wa Yesu Camp. Now, Rafiki wa Yesu Camp is a vocational Bible study session where we have children come in for a whole week. So it began from 16th of April to now the 20th of April. This is the last day. And during this Bible study, we have children being taught the various... During this week, the children were being taught different subjects or different Bible lessons.
yako nime hata wewe uta hata wewe uta hata wewe uta hata wewe uta. Benjamin Kabaseke nipe wayo.
This week they were focusing on the book of Daniel, and they had a great session where they got to learn who Daniel was and what Daniel did, and it was quite a great session. Rafiki wa Yesu Camp, this is the second edition, 2018. We had the first edition in 2016, and it was quite a great one. And for Lulu FM, we are a Christian radio station, which we want to disciple so many who can come in and know Christ, and know Christ for themselves and accept Christ as their personal savior. So this Rafiki wa Yesu Camp is one of the programs or the mission outreach programs that Lulu FM does, amongst other mission outreach programs. So Rafiki wa Yesu Camp 20 edition has been quite a success, and we thank God and we continue to pray that we have many, many Rafiki wa Yesu Camp throughout the year or quarterly, if God willing.
Witness,